Oh, in! Wow.
Wanasoka mpo? Hehe. Hayawi hayawi sasa yamekuwa mwezi wa nane. Mwezi Agosti ni mwezi wa kimichezo kweli kweli, ni mwezi wa sikukuu za vilabu vikubwa kabisa hapa nchini kwetu Tanzania, ikiwemo Azam FC, Dar es Salaam Yanga Africans pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba, kwani ni mwezi ambao vilabu hivi vinafanya sikukuu zao, yani Azam Day, Yanga Day ama siku ya wananchi, vile vile Simba Day ambayo ilitegemewa kufanywa tarehe 8 mwezi wa 8, yani siku ya nane nane, lakini hivi sasa haitafanyika wala haijafanyika, haifanyiki pia katika siku ambayo imezoeleka. Sasa Wekundu wa Msimbazi Simba wametangaza kwamba watafanya sherehe zao za Simba Day tarehe 28 ya mwezi wa 8, huku Yanga wakifanya siku ya kesho yake, yani tarehe 29 ya mwezi wa 8. Azam wenyewe watafanya tarehe 27 ya mwezi wa 8, yani siku zitapangana pangana. Inaanza Azam tarehe 27 huku Simba ikiwa tarehe 28 na Yanga ikiwa siku ya tarehe 29 ya mwezi Agosti. Hapa ndo vilabu ambavyo venye utajiri, venye nguvu ya pesa vinaoneshana jeuri. Je, nani atajaza? Tumwache Azam FC ambaye tumezoea akifanya katika uwanja wake wa Chamazi Complex. Sasa Simba na Yanga ndo vilabu ambavyo huwa vinafanya siku zao, yani vilele vya siku zao, kwa maana Simba Day pamoja na Yanga Day katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, nani atajaza? Simba Day iliyopita uwanja haukuwa full kama tulivyozoea, lakini pia Dar es Salaam Young Africans walionyesha maajabu kwamba wananchi wana jambo lao, uwanja ulitapika kweli kweli. Sasa wakati huu, je, nani atajaza uwanja? Ni jambo ambalo linaonekana wazi, hakuna takwimu kusema namba zinahitajika sana, hapana. Uwanja ukijaa unaonekana bwana. Sasa nani atajaza uwanja? Lakini haya yote yanafurahishwa ama yanachagizwa na maandalizi ambayo yanafanywa hivi sasa. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba tayari imekwisha tangaza kwamba inaenda kuweka kambi nchini Morocco na tayari wachezaji wameshasafiri kuelekea huko nchini Morocco. Siku chache zilizopita CEO wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Baba Gonzalez tayari alionekana akiwa kule nchini Morocco, akakutana pia na mwalimu wa zamani wa Simba Sven Vandenbroeck, wakiweza kupashana habari, kupeana moja na mbili ambazo zinaendelea, huku makazi ya Simba yatakuwepo nchini Morocco. Sasa klabu ya Yanga nayo imetangaza pia kambi yao watafanya Morocco. Sasa watu wanajiuliza Morocco kuna nini? Kuna nini nchini Morocco? Kwani wanataka kufanyaje hawa watani wa jadi? Wanakutana tena nchini Morocco, huku siku chache tu zijazo endapo mwezi wa 9 utakapoanza watakutana wawili hawa kwenye mechi ya ngao ya hisani. Sasa kitanuka kitaumana kweli kweli. Ukisikia kimeumana basi ujue ndio hivyo bwana. Simba Day na Yanga Day ndo maandalizi yake yameanza. Maandalizi yanafanywa nchini Morocco. Sasa nani atafunika? Nani ataonekana shujaa kweli kweli? Na Simba atacheza na nani Simba Day? Yanga atacheza na nani siku ya wananchi? Basi tutakujuza hapa hapa kupitia Mpenja TV. Mimi sina lengine la ziada zaidi ya kukuambia tu kwamba Simba Day, Yanga Day na Azam Day kitaumana, yani kitaumana kweli kweli, wala sikutanii. Jina langu naitwa Watan Abdulaziz Shomari Suleiman wa Kipanduka, nikutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata kutoka hapa Mpenja TV, kwani tunamaanisha kweli, tunamaanisha burudani ya soka ikufikie popote pale ulipo. Kwa heri.